Inamaanisha nini? Kongamano kama ya nini? Ya mizimu ni makongamano magumu sana, ndio maana watumishi wengine wengi sana hata kule Arusha hawafundishaji, kwa sababu akifundisha kwanza wewe wenyewe kama hajasimama anapigwa. Anafanyaje? Anapigwa. Yaani yeye mwenyewe kama yuko vizuri lazima imlambe. Sasa tukiona tunafundisha hivi, ujue tumejipanga. Kuna mti ili ukaukate, unatakiwa uangalie kwanza gharama ya panga lako. Linaweza au ndo panga litapotelea huko huko? Unashangaa unaenda unakata mti, panga linakatika, mti unabaki pale. Ndio kazi tunayoifanya wiki hii, kwamba lazima mti uende chini na sio kuukata, tunauchimbua kabisa. Hiyo amina imeenda wapi? Kumbe wiki hii tunadili na wagonjwa, watu wamekaa kama wagonjwa. Sema inawezekana kwa jina la nani? Hii ndio ile kongamano ambayo unafanya, hapo unaenda nyumbani unakuta kelele, unaenda nyumbani unakuta kelele za majirani, hawakuelewi kwa nini? Vita. Haya masomo yana vita, lakini hatuachi kufundisha. Nasema hatuachi kufundisha, hatuachi kuombea watu, lakini ukishavuka hapo ni hivi hivi, unakuwa umeshafanyaje? Umeshamaliza, unaenda nini? Mserereko. Wiki hii kamata, hakikisha unaomba. Sema amina kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa hiyo. Nataka nikwambie kitu kimoja, wakati mtumishi wa Mungu anajiandaa kusimama, kuna kijana wangu mmoja hapa kanisani alikuwa anafanya huduma, anamwombea mtu. Hasa wakati anamwombea, mizimu ikamwambia, huyu tunaona jinsi ambavyo ameamua kusimama atafanikiwa. Ngoja kwanza, acha kupiga makelele. Napiga makofi mapema. Wewe unaanza kupiga makofi mapema, yeye hujajua hata ni kitu gani namalizia nacho kule mbele. Atafanyaje? Atafanikiwa. Sasa tutakachofanya, tutahakikisha huyu anaondoka. Hiyo ni mizimu inasema. Nikamwambia kwanza tutampa kiburi. Sema moja. Sema mbili. Hasira. Tatu. Sema tatu. Inadili na yeye kwa sababu inashughulika na moyo wako. Unajua moyo ndio kila kitu. Ufahamu moyo ndio unaofahamu au unielewa? Sema moyo. Lakini unapogundua kwamba kumbe mimi nina vita, na vita nilionayo nina vita na mizimu. Kama ulikuwa unaenda mara mbili kwa wiki kanisani, ikiwezekana chukua na kirago kabisa, lala kanisani. Kesha huko. Unaona wapi makofi? Kesha kabisa. Fanya nini? Kesha. Inasema tutamhakikisha tunamhamisha na hata hama kwa jina la Yesu. Mwingine nilikuwa nimeombea leo. Alikuja akaniambia, baba, mbona mambo yangu imekata paka? Nikamwambia, sikiliza kesi yako nishaika. Huyu nikuuliza nyinyi akina nani? Inapiga. Sisi ni wazee. Sema mwanamke mbona amekuwa na sauti ya nini? Sisi nini? Sisi ni wazee. Mwambie, tuambizane wewe mzee wa wapi? Maana mimi ni mzee wa Yesu. Sema wewe. Nikasema sisi ni wazee walikozaliwa. Uko akasema wazee wa mko wangapi? Akasema hii ni kadamnasi. Akasema haya sasa. Na wengine akasema alikoolewa tuko hapa. Tuambie nini shida? Ametuchokoza. Ametuchokoza. Nikajua aha, wengi hapa wanaomba maombi ya kiuchokozi uchokozi. Hawanielewi ninachosema. Pastor unanielewa eh? Kuna maombi ya kuua, kuna maombi ya kufyeka. Ndio maana imeandikwa pale kwenye Yeremia 1:9 pale. Kubomoa, kuvunja, kung'oa, kuharibu. Sasa amefanyaje? Ametuchokoza. Nikamwambia kwa hiyo tumekuja tunaamua arudi nyumbani huyo. Wapi? Moshi, Moshi. Unajua mizimu inakuita kwenu.
Vipi? Hiyo ni mizimu. Hapo sio mchawi wala sio pepo.
Arudi kwa wazee, arudi kwa wazee.
Mwanamke wa watu ni mrembo kabisa. Arudi kwa wazee. Akasema mama yangu nimevamiwa nini? Mwambie ni wewe nini? Mwambie tena. Nikamwambia sasa, nikamfungua nikamwambia nenda yaani sio kupata tu hela, utaokota zingine. Sema amen.
Amen.
Mwambie na hapo acha maombi ya uchokozi.
Acha maombi ya uchokozi.
Maombi ya uchokozi ni yale ambayo kuna watu wangapi walikuwepo? Tumeanza lini pastor? Wangapi walikuwepo Jumanne? Wangapi walikuwepo Jumatano? Alhamisi? Wangapi walikuwepo leo?
Tupo.
Wangapi walikuwepo leo?
Tupo.
Yaani ndugu, kesho kuna wengine unawaona leo, kesho utawaona. Na sio kama ni akili zao. Wamekubali kupitiwa na nani? Na wazee wa ukoo. Hii ngoma ni mpaka Jumapili.
Amina.
Sasa hapa nimemwambia hapa, ikiwezekana tutalala usiku ofisini huko tupige maombi. Hakuna kwenda nyumbani.
Amina.
Sema amen. Lengo ni wewe ufunguliwe kwa jina la Yesu. Maana sina muda wa kutumia. Chap chap.
Amen. Simama kwa miguu yako. Sema, Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako Na neema yako.
ninakushukuru kwa upendo wako na neema yako. Ni jioni nyingine tena ambayo umenipa neema.
Jioni nyingine tena Ambayo umenipa neema.
Maisha yangu ni wewe Bwana unayasafisha.
Maisha yangu ni wewe Bwana Unayasafisha.
Asante Yesu, siku ya leo ninajiunganisha na mbingu zako, na mbingu zako katika jina la Yesu.
Asante Yesu, siku ya leo ninajiunganisha na mbingu zako, na mbingu zako, Katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema zako, ninaomba uweza wako katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema zako, naomba uweza wako Katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. Chukua kiti chako. Amen. Watu imbe na mpigaji. Haleluya. Wastahili Mwana Kondoo uliyechinjwa kwa dhambi zetu, tumehesabiwa haki bure. Ewe Yesu Mungu wangu, oh, wastahili.